Serikali ya India imesema leo inaondoa hadhi maalum iliyopewa jimbo la Kashmir linalogombaniwa baina ya nchi hiyo na Pakistan. Tangazo hilo limekuja huku kukiwa na uenezaji wa vikosi katika eneo hilo. Wanasiasa watatu wa juu wa Kashmir ya India wamewekwa katika kizuizi cha nyumbani na masharti makali ya usalama yamewekwa katika eneo hilo ambako wasiwasi umeifanya serikali itoe amri ya wageni kuondoka na kupeleka wanajeshi 10,000 zaidi. Maelfu ya mahujaji na watalii wamekuwa wakiondoka Kashmir tangu Ijumaa pale maafisa waliposema wanamgambo wanaoungwa mkono na Pakistan wanapanga mashambulizi dhidi ya mahujaji wa Kihindu. Iran ilikamata meli ya mafuta kutoka nje ya nchi pamoja na mabaharia saba ndani yake katika Ghuba ya Uajemi wiki iliyopita, vyombo vya habari vya serikali viliripoti Jumapili, ikiwa ni mara ya tatu kwa jeshi la Iran kukamata meli katika muda wa mwezi mmoja. Jeshi la Iran limesema katika taarifa yake kuwa ilikamata meli hiyo Jumatano karibu na kisiwa cha Farsi kaskazini ya mlango wa bahari wa Hormuz. Shirika la habari la Iran limekariri jeshi likisema kuwa meli hiyo ilikuwa inabeba lita 700,000 za mafuta zilizohamishiwa kwenye meli hiyo kwa njia ya magendo kutoka meli nyingine na yalikuwa yanapelekwa katika nchi za Kiarabu katika Ghuba ya Uajemi. Watu wasiopungua 17 wamekufa na wengine wapatao 30 kujeruhiwa katika mlipuko uliosababishwa na ajali ya barabarani katika mji mkuu wa Misri, Cairo, hivi leo. Maafisa wanasema gari lililokuwa linakwenda kinyume na mfululizo wa magari mengine liligongana na magari mengine matatu katikati ya Cairo. Ofisi ya mwendesha mashtaka wa Cairo inachunguza chanzo cha ajali hiyo, lakini hakujatolewa taarifa yoyote rasmi endapo mlipuko huo ulikuwa shambulizi ama la. Mvumbuzi wa Kifaransa amefanikiwa kuwa mtu wa kwanza kuvuka mfereji wa English Channel kwa kutumia ubao hoverboard na kusema ilikuwa jambo la kushangaza kuliko yote katika maisha yake. Franky Zapata alikamilisha safari hiyo ya maili 22 katika muda wa dakika 22 kuanzia mji wa Sangatte, Ufaransa, na kutua St Margaret Bay karibu na mji wa Dover, Uingereza. Haijapata kutokea mtu kujaribu kuvuka mfereji huo kwa njia hiyo. Hilo lilikuwa jaribio la pili la mvumbuzi huyo baada ya jaribio lake la kwanza kushindwa siku 10 zilizopita.